Usiku huu nataka demu wa kubandoa usiku huu. Hainishtui, hainishtui. Nataka dem wa kubandoa usiku huu. Hainishtui, hainishtui. Ganishtui, ganishtui. I don't, ganishtui.
Hainishtui.
Hainishtui. Hey, hainishtui. Fam, hainishtui. Hey, hainishtui. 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 Eh? Hainishtui.
Cheze na jembe.
Usicheze na jembe.
Litakulima.
Ritakurima. Harmonize teaching me that. Usicheze na jembe ritakurima.
Bana, video ambayo umetoka kuitazama ni msanii kutoka Nigeria anafahamika kama Skales, msanii huyo ambaye ni rafiki kipenzi kabisa wa Harmonize Konde Boy, na ameweza kumtembelea tangia tarehe 10. Harmonize yuko Lagos, Nigeria, na aliweza kukutana na rafiki yake kipenzi huyo Skales, na hii tumeona mara nyingi sana Harmonize akienda Lagos, Nigeria lazima aweze kukutana na Skales ili apige story na vitu vingine, na hivyo tunaweza kusema kwamba na Skales ni marafiki wakubwa sana kwa sababu tumeona wakiwa karibu mara nyingi sana, na hivyo tunasema kwamba ni watu ambao wanashibana, ni watu ambao wanapiga story vizuri, lakini pia wana mipango mingine tofauti na kuwa urafiki tu, kwa sababu tumeona mara nyingi Skales na Harmonize wakiwa wanashirikishana kwenye nyimbo mbalimbali. Tuliona Skales alimshirikisha Harmonize kwenye nyimbo yake ambayo aliweza kutoa mwaka 2018, na mara pili tuliona tena Skales aliweza kumshirikisha Harmonize kwenye nyimbo yake mwaka 2019, na hivyo tunaweza kusema kwamba Harmonize na Skales ni marafiki ambao wanashibana sana, yani kwamba wakikaa pamoja basi kuna story nyingi ambazo wanaongea, na kama unavyoona hiyo clip amekuwa akimfundisha lugha ya Kiswahili kuhakikisha kwamba na yeye anaijua. So tunaweza kusema kwamba sasa hivi Harmonize ni mmoja wa watu ambao wanajaribu kukuza lugha ya Kiswahili. Kwa mfano kama hivi ambavyo tunaona kwamba ameenda kule Nigeria na anamfundisha rafiki yake huyo Skales, msanii kutoka kule Nigeria, lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho anakifanya. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ama tunaweza tukategemea kuona nyimbo ya msanii huyu akiimba Kiswahili kama hivi ambavyo tunaona anazidi kumfundisha Kiswahili, lakini pia kuwa karibu naye. Kwa hiyo tunategemea kuona kwamba labda siku moja Skales akaamua hata kupanga Tanzania, kuja kuishi Tanzania kwa sababu ya kupenda lugha ya Kiswahili, kwa sababu tumeona ukaribu wa Harmonize na msanii huyo umezidi kuwa mkubwa, na hivyo tunaweza kutabilia vitu vikubwa kwa wawili hawa kwamba ukiachana tu na urafiki wao, basi kuna kitu behind kitakuwepo, yani kuna kitu ambacho wanaweza kafanya wakiwa pamoja. Ukiangalia sasa hivi Harmonize ametajwa kwenye wasanii bora Afrika, yani kwamba mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri basi Harmonize ni mmoja wapo. Yani kuna wale ambao wanafanya vizuri, lakini Harmonize ametajwa kwenye kundi hilo la watu ambao wanafanya vizuri kwa sababu tumeona kazi ambazo anazidi kuzifanya. Pia ukimzungumzia Harmonize sasa hivi tunaweza kusema kwamba ni mtu ambaye tunamwangalia kwa jicho la tatu tena, kwa sababu ni mtu ambaye anajituma sana. Yani ukimwangalia Harmonize mishemishe zake, jinsi ambavyo anafanya kazi, unaona kabisa kwamba ni msanii ambaye anatamani kufika pakubwa sana, na hivyo tunaweza kusema kwamba anafuata nyayo za Burna Boy, kwa sababu Burna Boy sasa hivi ndio msanii ambaye Afrika mzima anaisumbua. Hakuna msanii ambaye anamuweza kwa hapa Afrika, kwa sababu tunaona tuzo mbalimbali amekuwa akichukua, yani kwamba sasa hivi ukiwa una kipengele kimoja na msanii Burna Boy lazima utegemee kitu kama hiko, kwamba kutolewa kwenye tuzo hizo ama kuchukuliwa tuzo hiyo na Burna Boy, kwa sababu ni msanii ambaye anakuja vizuri, kwa sababu ana fans wengi, lakini pia muziki wake unazidi kupendwa na watu wengi sana, kwa sababu ukitaja watu ambao wanasikilizwa sana, yani wasanii ambao wanatoka Afrika alafu wanasikilizwa sana Marekani, basi Burna Boy lazima umtaje. Yani mmoja wa wasanii ambao wana fan base kubwa sana na kupendwa na watu mbalimbali. Yani hata Marekani watu wanamsikiliza, Afrika mzima wanamkubali, na hivyo inamfanya kuchukua tuzo mbalimbali. Ukaribu wa Harmonize na Burna Boy ni mkubwa, kwa hiyo tunaweza kutegemea kwamba kuona kitu kama hiko kwamba Harmonize naye akafuata nyayo zile zile za Burna Boy, kwa sababu amekuwa akishinda naye, anajua jinsi gani ambavyo anafanya, lakini pia kuna vitu ambavyo wanashare kwamba bwana, ukitaka kuwa bora lazima uzingatie vitu fulani, vitu fulani. Kwa hiyo Harmonize yaweza kuwa akakopi kutoka kwa Burna Boy akazidi kufanya vizuri, na hivyo tunaweza kusema kwamba Harmonize pia anaweza Pita kwenye njia zile zile za msanii kama Burna Boy, na hivi ambavyo anazidi kushirikiana na wasanii mbalimbali. Na jana tumeona wakiwa studio ya Yemi Alade, producer ambaye ni Chris Beat, huyu producer mkali sana ambaye alishawahi kufanya kazi na Harmonize, kazi kama DM Chiki, lakini pia kuna nyimbo ya producer huyu ambaye alimshirikisha Yemi Alade, lakini Harmonize pia alishiriki kwenye nyimbo hiyo ambayo ilikuwa ni 911, na kitu ambacho alikifanya Harmonize ni kitu kikubwa, na hivyo ikatengeneza ukaribu kati ya Harmonize pamoja na producer huyu. Na jana tumeona video akiwa studio kwake wakiwa wanatengeneza kazi, na hivyo naweza kusema kwamba hiyo kazi ambayo wametengeneza siku ya jana basi inawezekana ikawa ni moja ya nyimbo ambazo zipo kwenye albamu ya Afro East, albamu ambayo inatarajiwa kuachiwa muda wowote, kwa maelezo ya Harmonize mwenyewe kwamba muda wowote ikikamilika tu ama mipango yake ikikaa sawa, basi anaweza kuiachia albamu hiyo ili mashabiki zake waweze kufurahi kwa kile ambacho ameweza kuwaandalia. Na kama unavyojua kwamba Harmonize anaga kazi mbovu kabisa, kwamba hakuna nyimbo mbaya katika albamu hiyo. Kwa hiyo tegemee kitu kizuri ambacho amekifanya kwenye albamu hiyo, lakini pia tegemee kuona collab za kimataifa mbalimbali ambazo ameweza kuzifanya kwenye albamu hiyo, ukizingatia sasa hivi yuko kule Nigeria, na hivyo kama unavyoona kwamba hiyo video akiwa na msanii Skales ni kitu kikubwa ambacho Harmonize ameandalia mashabiki zake. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrend, lakini pia kwa upande wako niachie comment kwenye comment section, niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.